Wake na si kukataa na kataa. Ni shida mingi.
Ni shida imekuwa mingi.
Imekuwa mingi upande wa vijana.
Kwa hivyo sasa tusije tukalaumu wanaume. Unajua sasa mtu ameniambia leo, heri uzae hata wasichana peke yake watakuja kusaidia, lakini mwanaume.
Hapana, ni wasichana wameoa vitendo mingi sana ndio wanasaidia wazazi wao peke yao.
Hi guys, hi guys, hi guys. Thank you so much for joining me. Asante sana kwa kuweza kutujoin leo hapa. Tuko na mzazi na tutazidi kuongea hii maneno ya parents languishing in poverty, kwa nini wazazi wako kwenye ufukara watoto wao wakiendelea vizuri. Sasa hapa leo tuko na Patrick, wacha Patrick atupee maoni yake. Kwa nini, Patrick?
Mimi nasema kwa maoni yangu, vijana wako na shida mingi sana.
Ndio.
Wakati ameoa bibi, hata bibi akiwa na mshahara yake, bibi angalii pesa yake isaidie mama yao. Kijana ni anaangalia mama yake. Pesa yake yote inaishia kwa kulea watoto kabla wakiwa wakubwa, wameenda secondary. Kabla amaliza kusomesha, hiyo wakati wote atakuwa akiangalia mzazi wake. Lakini msichana akiwa na pesa yake, pesa yake yote anaangalia mzazi wake. Inaenda kwao.
Ndio.
Sasa vijana wanakuwa na shida mingi sana mpaka wanakosa kuangalia wazazi wao.
Kwa hivyo sasa Ni shida, hatuwezi laumu wanaume.
na sio kupenda. Ni shida, hatuwezi wanaume sana. Pia hii shida inashikana na vile wasichana wanapewa vindo mingi ambaye wataangalia kwao na wataangalia hata ruhusu bwanake angalia wazazi wake. Hana nguvu.
Ndio.
Pia akipata ile pesa tabata kwao anadaiwa. Apeleke ndawali. Sio unaona hana wakati wa kuangalia wazazi wake. Na si kukataa na kataa. Ni shida mingi.
Ni shida imekuwa mingi.
Imekuwa mingi upande wa vijana.
Kwa hivyo sasa tusije tukalaumu wanaume. Unajua sasa mtu ameniambia leo, heri uzae hata wasichana peke yake watakuja kusaidia, lakini mwanaume.
Hapana, ni wasichana wameoa vitendo mingi sana ndio wanasaidia wazazi wao peke yao. Waangalie wazazi na si kupenda kwao. Kwa hivyo wako na shida mingi sana ambaye wanafaa waangaliwe. Vile wametupwa mbali. Hata ukisikia pahali pako na shida mingi, wanaume ndio wanauawa. Ukisikia pahali fulani kumetokea mauaji, vijana wanakufa wakitafuta. Wamekuwa na shida mingi sana mpaka wanaanza kukufa ovyo ovyo. Karibu waishe dunia
Kwa hivyo ni shida imefanya wanaume wasije wakasaidia.
Shida imekuwa mingi sana upande wa vijana.
Kwa hivyo sasa, unajua kuna mtu ananiambia, hawa vijana unapata kuna wale pia wanaendelea tu vizuri kwa maisha, lakini unapata wazazi wao wako na tabu sana. Sasa ni kama wameamua tu wakae hivyo waache wazazi wao.
Hawajaamua. Hiyo shida wako naye, hata hiyo pesa unaona kama wanasherehekea ni ya msichana. Pesa ya kijana ni ndogo ambaye haikubaliki kusaidia msichana wazazi wake. Sasa ile pesa msichana ako naye, hataki kupeleka kwa wazazi wa kijana, anapeleka kwa wazazi wao, ile inabaki wanakula. Unaona kama wanaendelea vizuri, tu kuendelea. Ni pesa ya msichana inatumika.
Ndio.
Ya kijana haitoshi. Itumike kwa mboma na itumike kwa mzazi, haitoshi.
Lakini sasa unapata sasa hao wazazi walijinyima sana hata kusomesha hao vijana pia. Kwa nini vijana pia wasijinyime ili wasaidie wazazi?
Watajinyima, lakini wao vijana si wote wabaya. Wale wanafikiria wanasaidia wazazi wao. Lakini wale wanaingia kwa mtego ya bibi yake. Na bibi yake pengine ako na pesa mingi. Hatasaidia mzazi na si kupenda kwake. Ni vile ako na pesa kidogo.
Lakini sasa ameingia kwa mtego ya
Ameingia kwa mtego ya bibi yake. Sasa hasaidii mzazi.
Ndio.
Na pesa yake inatumika inaishia kwake na wazazi wa msichana.
Wazazi wa bibi ndiye anaenda kutengeneza huko kwa.
Atatengeneza kwa sababu anaogopa watoto wake wasilaaniwe. Kwa hivyo anaona ni heri wasaidie huko. Wanasaidia, hiyo maneno inaishia hapo.
Asante sana kwa maoni yako, Mr. Patrick. Tutarudi siku ingine tena tuweze kuongea. Asante sana. Asante sana.